Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasalam. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, wafuatiliaji wa mtandao wa Yusuf Dawa Kenya, karibuni tena katika programu zetu za Ramadhani. Leo tumerudi katika mji wa Ruben, mtaa ni Diamond, katika madrasa ya Mualafatul Qulub hapa Diamond, na kuna changamoto mbalimbali ambazo zitaweza kuzungumziwa ama zilizomo katika sehemu hizi ambazo zinahitaji. Hii madarasa ya Mualafatul Qulub iliyoko Ruben ni madarasa ambayo imeendelea saa hii kwa muda wa mwaka mzima na miezi kadhaa. Tusahau tumekuwa hapa mwezi wa Ramadhani, na baada ya Ramadhani pia tumekuwa tukitembea na hii sehemu, japokuwa kulikuwa na changamoto nyingi, kuna baadhi ya wasiopenda dini hawakufurahia hii sehemu ikiendelea, walitaka isimame, lakini ni hatari kubwa sana. Pengine hii ndio sehemu ambayo watu Waislamu walioko hapa Diamond wanaweza kukutanika ama wanakutana na kujuliana hali. Kwa hivyo ikiwa itakatizwa, itakuwa kuna mawasiliano tena baina ya Waislamu wa hapa Diamond. Na ndugu Waislamu, tunapoona ama tunapotizama, tutawaona wale Waislamu baadhi yao tuliokuwa nao mpaka Ramadhani iliyopita wako katika maeneo haya, kama mzee wetu hapa ambaye alikuwa mchungaji pia namuona yuko hapa hapa, na ni furaha kubwa kuona bado ako katika Uislamu, na hilo ndilo tunapenda kuona kwamba Uislamu unazidi kuendelea na kupanuka. Na leo tuko katika siku ya nne ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumeweza kutembea japokuwa ni changamoto kubwa hapa kitabu ufike kijijini hiki kijiji, kwanza gari unaacha mbali kabisa, alafu kutembea kwenyewe kwa miguu ni mtihani. Kuna maji yamejaa, matope yamejaa, lakini yote kwa ajili ya Allah tumeweza kufika. Na pia kuna, kama tulivyosema, kuna changamoto, na changamoto ambayo ya kwanza amenieleza mwalimu wa hapa ni kwamba hiki kibidi wanataka wawe na vifaa vya kuadhini, kwa sababu hii sehemu ni sehemu dogo tu bado, lakini ndio wanatumia hata kuswalia ama kutekeleza ibada ya sala. Kwa hivyo wanahitaji kifaa ama vifaa vya kuadhini ambayo ni amplifier, microphone na microphone moja, na pengine hata kama ni spika moja ama mbili, na pia wapate hata kama ni betri pia, kwa sababu japokuwa umeme inawezekana.
Umeme inapotea sasa mara mingi.
Naam.
Umeme hakuna siku hizi. Tuko na kama mwezi mmoja sasa hakuna umeme.
So na betri. So ukiangalia vifaa kama zile zitakuwa na gharama, kwa sababu amplifier dogo nadhani inagharamikia karibu 13,000.
20,000. 20,000. Sasa ni 20,000 Ustadh Yusuf.
20,000.
20,000 kama hiyo unataka iko na sehemu ya betri na nini ni kutoka 20,000 kama ile
20,000 spika moja, hata moja inaweza tosha, ni karibu shilingi 8,000 spika peke yake. Siku hizi public system iko ghali. Hiyo ni ile ya kuweka juu ya msikiti, moja ni shilingi 8,000. Microphone ina cost almost 3,000. So unakuta vifaa vya betri ni almost 7,000.
pesa 8,000.
Elfu saba nane hivi, unakuta kwamba inakuwa almost 50,000 Vifaa vya kuadhini, maana kama itakuwa pia betri itatakikana iwe na sola kidogo ya kuweza kuichaji.
7,000 8.
So unakuta almost 50,000 vifaa vya kuadhini. So ikiwa unaweza, insha Allah itakuwa ni kheri. Na pia hii sehemu ni dogo kama mnavyoiona Waislamu, na hawa wamesema kwamba kuna sehemu. Hebu kwanza tusikilize kutoka kwa wao wenyewe.
Kuna sehemu tuningependa Waislamu watusaidie kama walivyotusaidia mahali tuko sasa hivi. Na hiyo sehemu kama rumu kama mbili tatu hivi tunaweza ongeza, na rumu mbili ikuwe ya kusomea, rumu moja ya kuswalia, kwa sababu tukitaka kuswali lazima tutoe viti nje. Ona kila time swala ikifika fajiri inabidi unatoa viti nje unarudisha. Magharib na dhuhurain, dhuhur na asr pia hivyo hivyo, na magharib na isha pia ni hivyo hivyo, inakuwa ni kama mtihani fulani yani. Kwa hiyo hali so tulikuwa tunaomba Waislamu na wasaidizi wetu pamoja na At-Tauhid Dawa Preachers watuangalie hiyo maslahi, tuone vile tutaweza kupata room zingine mbili ama tatu tukiendelea inshallah. Na hiyo system ya kuadhini kwa ujumla itakuwa rahisi kuwaita Waislamu kuliko kuwatembelea kufanya jaula. Kila magharibi wao wanafanya jaula ni kuwazungukia, ndio time ya sala imefika, ndio msikiti iko mbalimbali, wengine wao kwa shughuli inabidi uende umkumbushe ndio akuje swala, na sehemu yenyewe mpaka uje umuonyeshe hapa ndio tunaswali, kwa sababu hakuna picha yote inaonyesha hapa kuna nini isipokuwa ile jina tu imeandikwa pale. So tunaomba Waislamu.
Naam, sehemu ama hizo room mbili wanasema ni room ambazo wanauziwa permanent. Yaani hapa ni kijijini, tunasema ni permanent maana haijulikani kama itawahi kuvunjwa na itavunjwa mwaka gani, hiyo haijulikani. So inaweza kuwa itadumu sana. Na hizo room mbili wanauziwa 70,000 ya Kenya, si ndivyo mumesema? Naam.
165. Room moja 65.
Room moja. Room moja 65,000.
Kwa hivyo mbili itakuja 70. Si ndio?
65 itakuja 70 ustadhi.
Itakuja ngapi?
Itakuja 130.
130.
Yeah. Room moja ni 35 pengine. Room moja ni 35. Room moja ni 65. Kwa hivyo moja ni 130.
Hiyo ni 130.
Room mbili ni 130.
Naam. Inatakana kuweka mambo bayana, mnaweka wazi. Wanasema kwamba room mbili zina cost shilingi 130,000. Yaani room moja ni 65,000.
Na tano.
65K. Nadhani hii hata ni dharura ama ni bora zaidi kutangulia hata vitu hata za kuadhini ikiwa itawezekana.
Hayo ya kwanza ya room
Ya room, kwa sababu ikiwa watapata room mbili permanent hawatakuwa wanalipa rent. Kutoka hapo hizo room mbili zitakuwa 65, na hizo mbili zaweza tumika kwa msikiti na pia wakasomea watoto kulingana na hali namna ilivyo.
ilivyo.
Kwa hivyo ndugu Waislamu mnaotufuatilia, tuko Diamond hapa, na hapa ni mahala mnapaelewa. Watu wengi ni wakusilimu, watu wanaopatikana ni wakusilimu ili wapate nguvu. Hapa nasikia kuna hizo room zinauzwa huku kijijini, unanunua room mbili shilingi 130,000, mnaandikiana kwa chief na wazee, inakuwa kila kitu inakuwa sasa hiyo ni room zao kama room za msikiti, na pia inakuwa ni pale pale ndipo madarasa wanapata hata mikeka, inakuwa ni sehemu permanent na kubwa. Kwa hivyo mimi sina mengi, ila nawaambia Waislamu, ikiwa wewe unaweza wa kusimamia room moja tunakaribisha, room mbili tunakaribisha, nusu yake, kota yake, kile ambacho unaweza insha Allah.
Ni katika mwezi wa kushuma, unaweza kujitolelea iwe sadakatul jaria kwako ama kwa wazazi wako ama kwa ndugu yako, kwa yoyote katika familia yako aliyetangulia, kwani sadakatul jaria ndiyo itakayomfuata mtu baada ya kuondoka katika hii dunia. Ndugu Waislamu, nadhani ujumbe umekwisha kuwafikia. Sijui kama kuna kauli nyingine ama kuna jambo lingine katika haya maeneo yenu.
Sawa, kauli iko, niko na shehe wangu hapa, tunafanya kazi naye siku mingi, labda alikuwa anataka kwa
Shukran kwa Seke Yusufu kwa ajili ya kujitolea kufanya dawa. Sio mchezo kuendeleza dawa. Hata kutoka sehemu mahali ametoka mpaka kufika hapa imekuwa changamoto. Kwa hivyo na wale pamoja wanafanya nayo kazi, ingekuwa hii kazi wanafanya Waislamu kwa ajili ya wajipenda, hawangekuwa bado wako pamoja mpaka sasa hivi, lakini wamejitolea kwa sababu ya Allah. Kwanza hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu kama bado wako pamoja mpaka nao. Hala. Sasa niko na jambo la muhimu, sitaongea sana juu mali nilikuwa nataka kuongea, watoto wameongea. Sasa kuna jambo muhimu nataka niongee na Muislamu mtege masikio. Tumesema mambo ya masini. Hapa tunapitia machangamoto sana. Wakati tunakuja tunapata hata tuna maji. Tunakuja tunatoa hata des nje kwa ajili ya kupata swala. Sasa hiyo time imeenda mpaka tunachelewa kupata swala hiyo wakati. Jambo la pili ni hiyo kiwanja. Hapa ni ndogo, tukiangalia tu Waislamu. Hapa imekuwa sehemu ndogo. Ukiangalia hapa imekuwa sehemu ndogo. Imekuwa sehemu ndogo mpaka tumekuwa wengi. Watu wanakuja kuslimu. Seke Yusufu akikuja kila siku watu wanakuja kutafuta dini, mpaka ustadhi saa nyingine anakosekana. Sio kupanda kwake anakosekana, ni kwa sababu hawezi kaa hapa kila siku, kwa sababu hata yeye anataka ajitafutie. Kwa hivyo amejitolea kwa sababu ya kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiangalia watoto walikuja kama wajui Qur'an, walikuja wameletwa wajui kila kitu, lakini saa hii wanajua, hata wanasoma, mmesikia. Inakuwa ni jambo ambayo ni aibu, ni jambo ingeandikwa historia saa hii, ingeandikwa vitabu, vitabu haingejaa, makalamu zingewekwa katika supermarket, katika duka, ingejaa, ingeisha wala hii. Na mwalimu amefanya jambo ya maana, ndio huyu amejitolea mpaka saa nyingine anafungiwa nyumba. Namwambia Seke usikufe moyo. Ni mtu ambaye amejitolea, ni kidume cha Allah, hapo namshukuru. Amejitolea mpaka saa ile anaenda kufa moyo, namwambia Seke, hapana. Lazima tuendelee hili kitu tulianza, na ukianza kazi ya Mungu usiache nyuma, lakini lazima ufike kazi ya Allah mpaka siku yako ya kiyama ikifika, mwingine pia achukue aendeleze. Kwa hiyo namshukuru kabisa hiyo, na tumefanya kazi na yeye pamoja mpaka sasa hivi, na tunapitia changamoto hapa vile tumesema. Kiwanja tumekuwa tumesema kiwanja inatoka room moja inatoka 65,000. Tunataka hata kama ni room tatu Waislamu. Hii ndio wakati wa kufanya heri, ni wakati ambayo tena Qur'an imeshuka na Mwenyezi Mungu anatuambia wakati wa Ramadhan ninafaa tutoe saka, na yeye ndiye ametupatia, Allah ndiye ametupatia, na tena anatuambia tutoe. Ni Mwenyezi Mungu ndiye ametupatia na tena anatuambia tutoe. Ni wakati ambayo ni kufunga, na Mwenyezi Mungu ndiye anatuambia tufunge. Ufungi kwa sababu ya mtoto wako, ufungi kwa sababu ya mama, unafunga kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Ndio yeye alisikia Qur'an katika hii mwezi, na anatuambia katika hii mwezi ni mwezi wa kufanya heri. Kwa hivyo kama kuna ndugu yangu wako mahali anatusikia, kuna Seke ambaye anatusikia tunaongea, tunahitaji viwanja, tunahitaji spika ya kuadhini. Hebu angalia Seke mahali huko saa hii umejitolea, umenunua hata kama ni spika, imeadhiniwa, imefika saa ya kuswala, imeadhiniwa, watu wamekuja kuswali. Niambie, katika hiyo umejitolea, katika siku yako ya kiyama uko na malipo gani? Hakuna mtu anajua malipo yako, ni Mwenyezi Mungu ndiye anajua. Kwa hivyo mjitolee Waislamu, mjitolee. Seke anapata kitu kidogo katika mwezi, anapata kitu kidogo, lakini tunaomba Waislamu, amejitolea. Kwa hivyo tunaomba Waislamu pia wajitolee, apate mshahara yake, hata yeye aendeleze mambo yake ya kifamilia. Anapitia changamoto.
Sio uongo, mimi nimekaa na yeye mpaka ananiambia kwa sasa hii imefika Seke, imekuwa. Namwambia hapana, usijali Seke, wakati itafika, lakini wewe endeleza hii madrasa usifunge. Namwambianga kila siku, lakini amesimama na kidete mpaka sasa hivi tunasaidiana naye. Kwa hivyo tunashukuru Waislamu waliotusikiza. Tuko imekatika.
Iko sawa.
Tunashukuru mandugu zangu na madada zangu. Saa ingine tunapitia machangamoto vile bado narudia. Na mimi naongea na Waislamu na mtege masikio. Waislamu tunaongea na nyinyi. Saa ingine wewe ulipata dini katika njia rahisi. Ukiangalia hapo nje kuna matope sana. Hata kufika pale mosque kwenda mpaka huko Ruben inakuwa ni changamoto sana. Saa ingine unatembea soli inabaki. Sasa sasa tunaomba kwa unyenyekevu, tunakuja kwa Waislamu. Nyinyi ndio tunakuja kwenu, tunawaambia tunataka madrasa. Tunataka madrasa iendelee, sehemu ya mosque iendelee. Waislamu hiyo 60 unaambia utoe. Saa ingine wewe unafanya biashara, unatoa hela yako unatangaza nao biashara. Hiyo ni mzuri. Una support dini Manchester, una support wanasiasa. Hiyo ni mzuri. Hebu angalia leo hii ungetoa hiyo pesa support nayo dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niambie hiyo siku yako ya kiyama utapata mbele ya Mungu. Walai. Hebu angalia, dini ni mzuri ukisupport Manchester, ni mzuri ukisupport dini ya timu ya Man U. Hizo ni mzuri, unafanya heri. Lakini angalia akaunti yako na Allah Subhanahu iko wapi? Angalia akaunti yako na Mungu umeweka nini? Ni mzuri kama umechukua sadaka zako, umekuja umesikia hii ndio wakati wa kufanya heri. Wala hakuna kitu kizuri kama kujitolea kununulia sehemu ya kufuala. Wakati inadhiniwa watu wanakuja walai, wanaswali kwa sababu wewe ulijitolea ukajenga sehemu kama hiyo. Wala hiyo sadaka hata sijui malipo, yani we sijui utalipwa ngapi, lakini Allah ndiye anajua. Hata sina la kusema, machozi ndio nasikia inatoka. Kwa sababu Yusufu amejitolea na anafanya kazi, na nyinyi mkimtuma lazima afanye kazi. Mimi namjua, tumekaa naye zaidi ya mwaka mingi sana. Ni mtu amejitolea kufanya kazi, na mkimpea analeta mpaka ana confirm hiyo kitu imefanyika. Waislamu, sasa tuko na ustadha hapa. Mimi nimeongea mambo yake ya msara, na mimi naona ile machangamoto anapitia Waislamu. Ni ninyi naongea na nyinyi. Msara lazima yake ipatikane Waislamu. Ni sisi tujitolie. Amejitolea kufundisha watoto. Imekuwa ni jambo ya aibu. Watoto walikuja wameletwa na mama yao, hawa watoto wako hapa. Hawakuwa wanajua chochote. Walikuja kama vile mtu anaweza kuja, lakini sasa wanasoma haya ya Qur'an. Inakuwa ni jambo ambayo ni muhimu. Amejitolea, amejitolea. Hakuna hata malipo moja anapatiwa kitu kidogo kwa mwezi. Anapitia machangamoto. Saa nyingine nyumba yake inafungwa ustadh. Lakini bado amejitolea na anajitolea na kuja hapa anafundisha. Na mimi nilimwambia asikufe roho na asirudi nyuma. Na mimi hata mambo ya kiwanja hata siwezi ongelea sasa. Mali imefika. Mambo ya masini, Seki amesema tupate masini, tupate kiwanja na tuendelee. Ukiangalia hapa imekuwa kidogo. Hapa hata kama imekuwa kidogo bado ndio tunaendelea nayo. Tunataka stima iwekwe. Saa nyingine tunakuja jioni hata time ya swala. Tunatumia candle ama tunawasha masimu zetu. Saa ingine hapa ukiangalia inafaa kama bado tuko hapa, tunafaa tupige gunia. Hata mali Waislamu tunakaa inafaa hata sisi Waislamu tunavaa manguo safi. Mali tunakaa inafaa inakaa mali pasafi. Tunahitaji sitima, tunafaa tutengeneze mzuri kama bado tuko hapa. Tunafaa sasa tulete hiyo masini hata kama bado tutakuwa hapa. Ikidinia walai hapa kijiji wa Diamond kuna mama moja pale Seke, wakati tulikuwa tunapeta kwenda kununua futari na huko reli kwa hiyo supermarket, kuna mama Mjaluo hapo, kuna kitu aliongea na mimi sikuambia. Kuna mama aliongea jambo ambayo nikisikia hiyo mambo nilisikia, na ndio alisema Waislamu wameingia katika hii area ya Diamond. Hii area hajaona Waislamu. Hiyo siku alituona kama tunapanda hivyo juu. Alisema wala ya watu wameingia katika hii area ya Diamond. Hii area watu wamepotea, alikuwa ameongea hivyo. Lakini aliniambia kwa sababu hii leo wameingia katika, siku moja watasimamisha msikiti katika hii area ya Diamond. Na mimi naona siku imefika. Sina la kusema, sina la kuongeza. Ni kazi nyinyi kwenu kwa Waislamu. Kazi imekuwa kwenu. Angalia tunatembea na vigari makubwa kubwa. Tuko na manyumba makubwa kubwa. Na hizo ndio Allah ametupatia. Na Allah ndiye ametuambia tutoe sadaka. Kwa sababu hii ni mwezi mzuri ya kutoa sadaka. Na sisi tunahitaji tupate mosque. Utoi kwa sababu ya ajili ya mwalimu. Utoi kwa sababu ya ajili ya Yusufu. Unatoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Peke yake. Bismillah, Waislamu wajitolee. Bismillah. Asanteni sana.
Naam, nadhani tumesikia kila kitu na mimi sina la kuongezea, ila ni kwako wewe Muislamu jipime na uweze kujitolelea kwa kile ambacho unachoweza. Kwa hivyo mimi sina mengi, ila nakomea hapo, kwa sababu kila kitu kimesemwa, kila kitu imeeleweka. So ni juu yako kujitolelea. Hizi ni sehemu za vijiji, ni sehemu zina maskini, ni sehemu ambazo zinahitaji kusaidiwa. Sio unatoa mali kwa matajiri. Leo watu wanatoa mali kwa mamisikiti makubwa yenye matajiri wakubwa, wanasahau kwamba kuna sehemu ambazo Uislamu ndio unaanza kukua na hakuna misaada. So Waislamu tujitolelee tupate hizo nyumba kwa ajili ya sehemu ya msikiti na pia vitu za kuadhini insha Allah, na yote yatakuwa ni kheri. Nadhani wa afwa minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala. Sawa sawa, nasikia pia kuna watu wanataka kujiunga na Uislamu. Hiyo ni neema. Nani anataka kusilimu? Oh, hapa kunaye. Oh, kunao wanataka kujiunga na Uislamu. Sijui itakuwaje, mkuje pande hii ya mbele. Aya.
Hiki kimoja hiki tena tuweke hapa, si ndio?
Ni sawa tu, tusimame. Oh, saba. Tuinue kidole kimoja, songa songa songa. Tuinue kidole kimoja hivi, turudie pamoja. Sema bismi
Bismi Lahi Rahman Rahim Ash Ado An La Ilaha ila Allah wa ash hadu ana Muhammad Rasulu Lai.
lahi Rahman Rahim Ash Hadu An La ilaha ila Allah wa ash hadu ana Muhammad Rasulu Lahi. Nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi
na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Mungu mmoja tu.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu,
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze, Nimesilimu.
niongoze, nimesilimu. Takbir. Sasa wewe ungependa jina gani?
Asad Hali.
Hassan, jina la nyumbani unaitwa nani?
Asad. Simba Matata.
Inafaa uitwe Hassan Simba Matata, sawa?
Asad Simba Matata.
Eh. Na wewe ungependa gani?
Ningependa kuitwa Musa.
Musa nani jina la nyumbani?
Masika.
Eh?
Masika.
Musa Masika.
Yeah.
Na wewe?
Moha.
Hakuna Moha.
Muhammad.
Ni Muhammad. Moha ni kuharibu jina, haina maana.
Ahmad.
Ikiitwa Moha haina tafsiri wala haina maana. Muhammad nani?
Richard.
Eh?
Richard.
Richard tunang'oa.
Mutinda.
Muhammad Mutinda. Aha, na wewe dada?
Aisha.
Aisha nani?
Wanjiku.
Eh?
Wanjiku.
Aisha Wanjiku. Aha.
Salim Uchele.
Eh?
Salim Uchele.
Salim Uchele. Na wewe?
Fatuma.
Fatuma o.
Fwamba.
Eh? Wamba.
Fwamba.
Wamba.
Fwa.
Fwamba.
Yes.
Ah, Mluya. Eh. Na wewe?
Aisha.
Aisha nani?
Helen.
Eh?
Helen Monyiva.
Kwa hivyo ni Aisha Wambua. Sawa sawa. Kwa hivyo hawa wamekuwa Waislamu.
Kwa utukufu wa kusilimu hawa dada na ndugu zetu, tunamwomba Mwenyezi Mungu atutakabalie saumu yetu, atufutie madhambi yetu. Kama kuna kheri iko mbali atuletee karibu, kama kuna shari iko karibu aipeleke mbali. Tunawaombea wote ambao wanashikamana na sisi katika kusaidia katika dawa, Mwenyezi Mungu awafutie madhambi yao. Kuna dada yetu ambaye ni mgonjwa kutoka, anaitwa Leila, Mwenyezi Mungu ampe shifa. Kuna dada ambaye aliomba dua kwa ajili yake na wanawe wawili, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika mambo yake, amlidie watoto wake. Huyu dada Mwenyezi Mungu atakabalie saumu yake. Simtaji jina lakini yuko Sweden. Yule mwingine naye yuko kule UK. Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya riziki. Kama kuna kheri iko mbali awaletee karibu, kama kuna shari iko karibu Mwenyezi Mungu aipeleke mbali. Kuna ndugu zetu ambao wanashirikiana na sisi kila kukisha, hawachoki, mwaka nenda mwaka rudi. Mwenyezi Mungu awafutie madhambi zao. Ndugu yangu Hamisi, Mwenyezi Mungu akufutie dhambi yako, ambaye huyu ni mmoja wa wakereketwa wakubwa ambaye anashirikiana na mimi kila wakati katika shughuli hizi za dawa. Sitataja yuko wapi, lakini anajijua mwenyewe. Kuna ndugu zetu wengi tu ambao siwezi kuwataja majina, wengine wako katika nchi ya Oman, wengi kabisa, kina mama kutoka katika nchi ya Oman, wazee kutoka nchi ya Oman ambao wako kipaumbele kwa ajili ya dawa kila siku, sio kwa ajili tu ati ya michango kama hii ya Ramadhani. Mimi nazungumzia ambao tunashikamana nao mkono kwa mkono mpaka hadi peponi. Wanakuwa na sisi kwa dawa, gari ikikosa mafuta wana support katika kila hali ya dawa. Wako Oman wengi, pia kunao wako US wengi tu, sio haba, kwa sababu hata kama watatoa shilingi 2000, mtu atoe 5,000, mwingine 1,000, zinakuwa ni gharama zitatusaidia. Mwenyezi Mungu awajalie janna, awajengee manyumba kule peponi, awajalie manyumba ya salama kule peponi, wote ambao wanashirikiana na sisi katika dawa na wanaojitolelea katika hali zetu ama katika tunapoleta program zozote. Mwenyezi Mungu azidi kuwapa na kuwalipa heri. Kuna kina dada, ndugu, wazee wote, Mwenyezi Mungu awabariki. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Nadhani hii ni neema kubwa sana, watu wanazidi kusilimu hapa, na ndio unaona umuhimu wa kuweza kupata nyumba kubwa ya ibada ama ya kufanywa kama msikiti, zikipatikana rumu mbili au tatu kama alivyosema Obado na ustadhi hapa, itakuwa ni neema kubwa sana. Kwa hivyo mimi nafurahia kwa kusilimu wao, na pia kwa utukufu wa kusilimu wao pia tunaomba Mwenyezi Mungu azidi kutupatia shifa wale ambao ni wagonjwa. Kwa hivyo tunashukuru sana na tutazidi kuwasiliana na kuwa in contact na hii madrasa ya Mualafatul Qulub hapa Diamond. Japokuwa kuna wachache wasiopenda heri ambao huwa hawapendi tukija sehemu hizi, lakini hivyo hivyo tutazikuja kwa sababu sisi hatufanyi isipokuwa kwa ajili ya Allah, na hatufanyi isipokuwa tupate tu zile thawabu. Yule ambaye ako na fikira zingine, hiyo shida yake. Yetu ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hayo machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu wafuatiliaji wa mtandao Yusuf Da-WAA Kenya. Tuko na furaha sana leo, tunafuturu na vijana wa hapa Botela kama tulivyoahidi kwamba tutatafuta siku moja tufuturu na wao. Tayari ndio hiyo, vijana wengine hawajafika, wanakuja tu, wako barabarani.
Sio kwamba ati tuko hivi tulivyo. Na sinia unaiona vile imejaa boba boba tu hapa. Alhamdulillah, pia mikeka tuliweza kupata mikeka mpya kabisa, alhamdulillah. Hizi ni neema. Hii mikeka ni mirefu, hata tumeikuja kuja kwa sababu ni mirefu zaidi, na tunakusudia kuwa na futari hapa na vijana kwa mwezi mzima Waislamu. Kwa hivyo Waislamu, futari ambayo tuliweza kupata ni ya siku kadhaa, na pia tunataka kuendeleza ya 11, 10 ya pili tunataka futari tena, na pia kila siku inafaa tunatoa pesa ya mchuzi hapa. Kwa hivyo tujitolelee, usisahau ukimfutulisha ndugu yako Muislamu unapata thawabu sawia na ile futari yake, ama na ile saumu yake. Kwa hivyo tusichoke, tushikamane pamoja. Hapa ni vijana tu, lakini pia kuna wanawake, kuna wasichana nao wako katika nyumba ingine hapa mbele. So na vijana bado kuna wengine wameswali bali, maana msikiti iko bali kidogo na hii sehemu yao pia si kubwa vile. Kwa hivyo wako barabarani wanakuja, na Waislamu kama tulivyoahidi ni kwamba tutawekea feedback muone kwamba kweli tunafuturu na vijana, na vijana hawa ni vijana wa kuingia katika dini. Sidhani hata kuna mmoja amezaliwa katika dini hapa. Ni kidogo sana, ni kama moja mbili, hata ni mmoja aliyesema yuko. Wengine wote wamesilimu, wameingia katika dini, nikiwemo pia mimi nyuma ya kamera pale Hussein Mweja, yule tuko na Saidi Mwirigi ndiye kidogo naye pia, lakini ametoka background yake pia kunao ambao sio Waislamu, baba si Muislamu. So ndugu Waislamu, hivyo ndivyo tunasema tusichoke. Unaweza unga moja, unaweza mchele, unaweza sukari, unaweza nini, hata juice kiasi, kama sasa tunakunywa ka juice kwa bali. Insha Allah tujitolelee vijana wafuturu mwezi mzima, tusemeni insha Allah. Na kama kuna heri iko bali, Mwenyezi Mungu amletee karibu yule ambaye amejitolelea kwa chochote. Kama kuna shari iko karibu, Mwenyezi Mungu aipeleke bali. Aliyejitolelea mkeka, Mwenyezi Mungu anaye amwekee mkeka katika nyumba yake ya peponi. Mikeka ambayo sio ya kawaida. Na pia yule ambaye ametulisha, Mwenyezi Mungu amlishe siku ya Kiyama, siku ambayo hakuna chakula ila chakula cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amjalie furaha anapofungua saumu, na amjalie furaha ya siku ya Kiyama. Maana mwenye kufunga anapata furaha mbili, furaha ya wakati wa kufungua na furaha ya siku ya Kiyama ya kukutana na Mola wake. Yule ambaye amejitolelea kwa lolote hapa, yoyote ambaye ametoa chochote, na wale ambao wanazidi kutoa, Mwenyezi Mungu awabariki. Kuna watoto ambao wako Marekani saa hii, hali imekuwa baya, mambo ni kufumuana, wanafundishwa mwanaume na mwanaume wanaweza jamiana, mwanamke na mwanamke. Mwenyezi Mungu tunaomba uwalinde watoto wetu wa Kiislamu walioko huko katika nchi za ng'ambo, uwaelekeze na uwaongoze katika tabia za Kiislamu. Na wale ambao ni wagonjwa walioko nje ambao wanaomba dua zetu, ya Rabbi wajalie shifa, afya na nguvu. Yule ambaye hana kazi umpe kazi. Kwa utukufu wa iftari kama hii ambayo tunafuturu siku ya leo, wajalie kila wanaohitaji ambao wamejitolelea wapate kila ambacho wanachokihitajia. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sijui kama uko na kitu ya kusema, maana hapa mimi unanifugia fugia hata sikuli.
Mashallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi sina jambo la kusema ila nafurahi ama tunafurahia kwa pamoja na vijana wetu ambao wameingia katika dini. Leo tunafuturu pamoja. Wallahi hii ni neema kubwa kabisa. Kile naweza sema nawaombea wale ambao wamejitolelea, kila aliyejitolelea ili tufuturu leo, wallahi Mwenyezi Mungu amlipe fi dunia wal akhirah. Kama ako na shida yoyote, wallahi Mwenyezi Mungu amuondolee. Semeni amin. Inshallah tunaomba ile saum vile ametufuturisha, zile thawabu asizikose, thawabu za anayefuturisha asikose inshallah.
Sina mengi Ustadh Yusuf, vijana hata unaona wako na raha. Mko na raha ama bado mko na raha? Mnaambia nini Waislamu kule? Mmefurahia kabisa? Inshallah tuatilieni Fatiha, tuatilieni Fatiha inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Inshallah.
Kwa hivyo hatuna mengi, sisi tunaendelea. Kuna wale vijana ambao pia wanatoka katika shughuli za kutafuta riziki, wakija pia watakuta futari ni mingi, sio hii tu, iko mingi, imepikwa mingi kwa ajili ya sote inshallah. Kwa hivyo jazakumullahu khairan wa zawadaka khaila rizqa wa taqwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sasa tuko busy. Ni hivyo tuko busy ustadh.